Watoto wapelekwe madrasa wasome. Madarasa ambayo kwamba hatuzipendi sasa hivi, skuli zimefungwa, wazazi wote madarasa huenda kuomba ruhusa, niachie nsafiri naye, ataka kwenda kumwangalia nyanya yake. Mbona siku za skuli hakwenda kumwangalia nyanya yake? Siku za skuli mbona hukusafiri naye? Mbona hukuondoka naye siku za skuli? Siku za madarasa ndio huenda ukataka kuzungumza na mwalimu. Hata walimu naambieni msitoe ruhusa. Sisi husema kama walimu, kwa nini kwa skuli mambo ni hivi? Kwa nini madarasa mambo ni hivi? Pia nataka kuambia walimu, madarasa twazipeleka Kiswahili, tusichanganye dini na Uswahili. Uswahili ni kando na dini ni kando. Tusichanganye vitu viwili tofauti. Tuipeleke madarasa kidini kama inavyopelekwa skuli kidunia. Ilivyopelekwa skuli kidunia, wakafaulu watoto kwenye dunia kwa mifumo wanaopata skuli. Na sisi kama walimu wa madarasa tupeleke kisheria na kidini madarasa zetu, namna madarasa inavyotakaniwa kupelekwa kulingana na sheria yetu inavyotufundisha. Lakini sasa hivi watoto watatolewa na mudiri, ukiambiwa, mwalimu wa madarasa ukiambiwa, utakubali usema haya, mchukue. Hata mtihani hafanyi. Waweza kumkosesha mtoto wako mtihani ule unaoitwa CAT mwisho wa mwezi wa skuli, waweza? Hawezi. Lakini kwa la madarasa lawezekana hivyo. Tubadilikeni Waislamu, sivyo namna tunavyokwenda, twaenda kimakosa, na tukienda kimakosa mitihani itafika kwa kila sampuli. Ni sisi kukulika mambo kwenye mitihani, twastahiki tufanye vipi?